Tendea Bwana.
Tendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Amen. Karibu.
Amen. Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Naam baba, mimi nataka kushuhudia kitu. Mara ya kwanza nilipokuja mwezi wa 4, siku ya kwanza kabisa ukapata kuniongelesha.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukaniambia kuna vitu vingi, maneno, lakini kuna jambo moja zuri ukaongea, ukasema kazi zitakutafuta.
Ndiyo.
Sio mimi nitazitafuta kazi, kazi zitakutafuta.
Ndiyo.
Na wakati huo nikiwa bado niko kazini na kazi.
Ndiyo.
Lakini tangu umesema siku zile ile siku mpaka leo kazi nyingi zinanitafuta. Nilikuwa naitwa mashirika makubwa, ubalozi. Nikawa sina tena hamu hata kwenda sina. Ya Tanzania wameniita mara kadhaa.
Tulia.
Na mpaka sasa hivi nimeitwa tena.
Ngoja. Ngoja. Yale ulonitendea Bwana.
Naam.
Ulikuja mwezi gani?
Mwezi wa 4 kabla ya Pasaka, wakati tunasubiri ujio.
Yaani ni mwezi uliopita unajua.
Ndio. Amina.
Nikakuongelesha.
Ukaniongelesha.
Nikakwambiaje? Mshikie hiyo mic vizuri.
Ukaniambia kuanzia sasa kazi zitanitafuta mimi. Sio mimi nitatafuta kazi.
Kuanzia sasa kazi zitakutafuta wewe.
Zitanitafuta.
Sio wewe utatafuta kazi.
Kabisa.
Ndiyo.
Kabisa, na ulichoongea ni hakika, kwa sababu tangu siku ile kazi zinanitafuta nikiwa bado niko kazini.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano kama hapa sasa hivi nimeitwa shirika la ndege Tanzania.
Ndiyo.
Na pia jana jioni napigiwa simu naitwa mining kwenye mgodi.
Unaitwa?
Kwenye mgodi. Mgodini kabisa kazini nimeitwa. Sio kwenda kufanya usaili, kuanza kazi. Na huko ya Tanzania wananiita, na huku nipo kazini, hata sielewi niko niende sehemu gani. Na hiyo ni ya Tanzania nimeitwa, hii ni email
Muonyesha tu hiyo. Hiyo kamera inatakiwa ikae sawa.
ya
Muonyeshe tu. Hakuna anayeweza kuzoom.
serikali ya
Wewe ngoja tu. Ngoja tu. Endelea, ngoja analeta hiyo.
tarehe 12 mwezi wa 6 natakiwa niwe kule kwenye usaili ya Tanzania. Mara nyingi wakiniita nilikuwa siendi, lakini bado wanaendelea kuniita.
Hiyo ni ipi?
Hii ni ya Tanzania serikali.
Bonyeza hiyo simu tena.
Yeah. Yeah. Ukisoma ni valid, hata naweza zoom hapa ukaona ni tarehe 12 ya mwezi wa 6 natakiwa niwe kule. Ila leo nimekuja hapa, nilikuwa natakiwa nimeenda huko mgodini kuanza kazi. Lakini niliwakataa.
Mgodi wa nini?
Huko Mbeya Chunya.
Wameshaipata. Asante.
Sasa sijui
Mgodi wa nini?
kule wanasema wana almasi sijui vitu gani wanachimba. Na kule nimeitwa sio kwenda kwenye usaili kuanza kazi.
Sio kwenda labda kufanyiwa interview.
Hakuna, ni kuanza kazi.
Ni kwenda tu kuanza kazi.
Na leo waliniambia niwe kule Jumatatu nianze kazi.
Yaani leo ungetakiwa uwe kule na Jumatatu uanze kazi.
Sasa nikagoma kwenda, lazima nije nishuhudie kitu ambacho uliongea.
Ukasema usiende kwanza uje ushuhudie kile nilikueleza.
Yeah. Nikawasiliana nao wakubwa, akasema hakuna tatizo, uje next week. Sasa
Na wewe pia chukua hiyo nyota.
Jesus.
Biashara ikutafute.
Amen.
Mtaji ukutafute.
Amen.
Uponyaji ukutafute.
Amen.
Ndoa ikutafute.
Amen.
Mali zikutafute.
Amen.
Yaani nilikuambia kuanzia sasa
kazi ndio.
kazi zitakutafuta,
Ndio.
wala wewe hautatafuta kazi.
Sitotafuta kazi.
Na ni mwezi uliopita ndio nilikuambia.
Majuzi tu mwezi uliopita, maana mwezi huu bado tuko katikati.
Mpaka saa hizi imesha kutafuta kazi ngapi?
Karibu 4. Na ofisi nzuri tu wananilipa vizuri, lakini sasa niko puzzled. Kwenda huku kwenda sio huku, yani nimekwama hapa. Nikasema nitakuja kabla sijaenda kokote.
Kachukue madini.
Amina.
Kachukue madini. Kachukue madini.
Amina.
Imeisha. Patia Yesu makofi mazuri. Hii.